Kwa ajili ya wanyonge, kwa ajili ya wauguao, kwa ajili ya wenye wahitaji. Bwana anasema ya kwamba ninaenda kuwaweka salama wote wanaowafyonya, wote wanaopitia mateso, wote wanaodharauliwa, wote ambao wasiotulizwa na jambo lolote. Mungu anasema ya kwamba yeye Bwana anakuja kusimama upande wako, naye atakupigania. Watesi unayowaona hautawaona tena. Mateso unayopitia hautayaona tena. Bwana anaenda kukusimamia.
Pape womulindi ne kamani kange khusyalo. Pape womulindi ne kamani kange khusyalo. Saliyo linge wewe kamani kange khusyalo. Saliyo linge wewe kamani kange khusyalo. Solinga omundu wewe kamani kange khusyalo. Solinga omundu wewe kamani kange khusyalo.
Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji, na kusalimia tena katika jina la Yesu, mtumishi wako Moses Wekesa. Somo letu siku ya leo litakuwa juu, nitaongea juu ya watu ambao ni wahitaji wa Mungu. Somo litakuwa juu ya wanyonge wa Kristo Yesu, watu waliokuwa wamedharauliwa katika maisha, mtu ambaye amedharauliwa katika jamii yake, mtu ambaye amedharauliwa na wanadamu wote, mtu ambaye amedharauliwa mpaka hata na mke wake wala na mume wake. Katika maisha ameishi, lakini hana thawabu yoyote katika maishani mwake, bali anaona tu hata mpaka wakati umefika wewe mwenyewe umekata kauli ukisema kwamba heri nife nisiongee, heri hata nisiishi, heri waliokufa maana wamepumzika. Wajifariji katika maneno ambaye haitakusaidia katika maisha wala ambaye haitanisaidia. Siku ya leo nataka nione Bwana Yesu anasema nini. Wewe unayejifariji katika maisha, wewe uliokata tamaa katika maisha, wewe uliorushwa au ambaye mtu hana tamanikwa ama hawezi kukutamani katika kila jambo, ya kwamba umkaribie wala ama akuhitaji katika nafsi nyingine. Nione ya kwamba wewe mwenyewe umepoteza tumaini katika maisha, umefika umekata kauli, unasema heri nife, mpaka wale watu wengine wanajitoa, wanajitia kitanzi, wanakufa, wengine wanakunywa sumu, wengine wanaanguka kwa maji, wengine wanafanya vituko tofauti tofauti. Lakini nataka niseme katika mtu aliye mwaminifu machoni pa Mungu, anayemtafuta Bwana wetu Yesu Kristo, licha kuna majaribu, licha kuna shida, licha kuna dhiki na mwandama, licha kuna mateso anayopitia, lakini nataka tuone ya kwamba Bwana Yesu anasema nini katika mtu anayeugua katika kweli na mtu ambaye anamtafuta Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu anamwambia nini? Maana katika jamii wamekutenga, hata mzee wake amekutenga, wala mke wake amekutenga, wala watoto wako wamekutenga, hata katika kazi umetengwa. Lakini nataka nikwambie wewe na mimi ambao unasikia sauti ya Bwana, tuone Bwana Yesu anaongea nini katika maishani mwetu siku ya leo kwa ajili ya neno lake. Tutasoma katika maandiko matakatifu kitabu cha Zaburi kuanzia 12 mstari mdogo kuanzia 5, kwa ili tuone Bwana anasema nini kwa mtu ambaye hana tumaini katika maisha. So karibu msomaji ukasome.
Kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge,
Unaona ya kwamba kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge,
kwa ajili ya kuugua kwao wahitaji,
kwa ajili ya kuugua kwao wahitaji, Bwana anasema sasa atasimama, asema Bwana wa majeshi,
sasa nitasimama, asema Bwana, nitamweka salama yeye wanayemfyonya.
nitamuweka salama yeye wanayemfyonya. Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji. Hapa neno la Mungu linasema ya kwamba kwa ajili ya hayo wanaougua na katika mateso na maisha yao wanapitia hali ngumu, wanapitia mateso katika maisha, lakini hawana jawabu, hawana mbele wala nyuma. Maisha yao imekatika ghafla, kazi yake imekatika ghafla, na relationship yake imekatika ghafla. Hata umepoteza mke wala mtoto wala katika njia isiyo inayotatanisha, lakini hauna katika na msaada wowote. Hata jirani hana msaada wowote, hata ndugu yako hana msaada, ndugu zako wote wamekukeuka, wazee wako wote wamekukeuka, waliokuwa marafiki wa karibu wamekukeuka. Lakini Bwana Yesu anasema ya kwamba kwa ajili ya wanyonge, kwa ajili ambayo watu wahitaji, lakini katika roho na kweli. Bwana Yesu anasema ya kwamba Bwana atasimama na atawaweka salama wote wanaougua, wao wote wanaowafyonya katika mateso. Maybe wewe mpendwa unayepitia mateso, unaona ya kwamba katika hili jambo sitaweza, katika maisha yako umekata tauli ya kusema ya kwamba heri Ufe. Nataka nikwambie, toa mawazo ya kipotofu ndani ya moyo, toa mawazo ya kujifariji katika njia isiyokuwa ya maana ambayo haitakusaidia. Lakini nataka nikwambie, simameni katika njia kuu. Alafu Biblia inasema kwamba mkaulize mapito ya zamani yako wapi? Mapito ya zamani nini? Biblia inasema ya kwamba mateso mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humuokoa nayo. Haijalishi unapitia hali gani, lakini Bwana anasema ya kwamba kwa ajili ya wanyonge Bwana atasimama, anaenda kuwaweka salama, anaenda kuwaweka wanaodharauliwa, Bwana anaenda kuwainua, wanaenda kupata amani, wanaenda kupata kufarijika katika mioyo yao, wanaenda kupata na utulizo wa Bwana siku ya leo. Bwana mtazamaji, mahali uliko, Bwana Yesu anasema ya kwamba Biblia inasema, tazama nimeona mateso ya wana wa Israeli. Sasa siku ya leo mateso yako, ya taabu zako, shida zako, kutengwa kwako, Bwana Yesu amesema kwa ajili ya wanyonge, kwa ajili ya wauguao, kwa ajili ya wenye wahitaji, Bwana anasema ya kwamba ninaenda kuwaweka salama wote wanaowafyonya, wote wanaopitia mateso, wote wanaodharauliwa, wote ambao wasiotulizwa na jambo lolote. Mungu anasema ya kwamba yeye Bwana anakuja kusimama upande wako, naye atakupigania. Watesi unayowaona hautawaona tena. Mateso unayopitia hautayaona tena. Bwana anaenda kukusimamia, atakukumbusha katika hali ngumu, atakukumbusha katika mateso. Kumbuka Ufunuo niliyowaambia kwamba uchumbe nikahubiri juu ya vilio ya wenye haki. Wana wa Israeli walipopitia mateso mengi, lakini Bwana akawaambia kwamba tazama haya yote, huyu Farao na jeshi lake hamutaliona tena. Sasa nataka nikwambie, mateso unayopitia, shida unayopitia, kama unamjua, unamwamini Yesu, kama umeendea jiwe kula pembeni lililokataliwa na waashi, lakini kwa Mungu ni teule, tena jina la heshima ni Yesu Kristo. Ukichukua maisha yako na shida unayopitia, mateso unayopitia, nataka nikwambie kwamba Yesu Kristo atasimama, anaenda kukuweka salama. Wewe unayofyonywa, wewe uliyodharauliwa, wewe usiokuwa umetulizwa na jambo lolote, marafiki wako waliokuwa karibu wamekuepa, na mzee wako hata amekuepa, hata mke wako amekuepa kwa ajili ya shida unayopitia. Nataka nikwambie Bwana amesema ya kwamba anaenda kuweka salama wote wanaowafyonya, wote wanaougua, wote wanaopitia mateso. Bwana anaenda kuwasimama, anaenda kukutoa mkuki wake, anaenda kushika mkono wa kuume, anaenda kukupigania katika maisha yako. Usiogope, Bwana Yesu anakujua na anakutambua. Kuwa na imani ndani ya Yesu Kristo, unaenda kupata amani. Hata haijalishi unapitia hali gani, lakini Bwana wetu Yesu Kristo anaenda kusimama pamoja nao. Mstari unaofuata anasema nini? Tuone Bwana anazidi kukuambia nini. Usijifariji katika mambo ya ambayo itakusaidia, bali jifariji katika neno la Mungu, utafaidika na utafarijika. Msaada wako aje utoke katika Bwana, ni heri.
6. Maneno ya Bwana ni maneno safi,
Unaona, maneno ya Bwana ni maneno safi,
ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi,
ni fedha iliyojaribiwa katika karibuni katika nchi, iliyosafishwa mara saba.
iliyosafishwa mara saba. 7. Wewe Bwana
Wewe Bwana,
ndiwe utakayetuhifadhi,
wewe ndiye Bwana utakayetuhifadhi, si mwanadamu mpendwa, si nabii, si apostle, si bishop wako, si archbishop, si father, bali Bwana ndiye anatuhifadhi sisi katika maisha yetu. Bwana ndiye anatufinya katika mambo yote, anatulinda, anatuweka salama, tunapata rehema katika ndani ya Kristo. Si katika msaada wako kutoka katika waganga wala wasali wala watu wengine, bali msaada wetu unatoka katika Bwana. Na amesema ya kwamba neno lake ni kama fedha iliyojaribiwa katika moto. Kila neno la Mungu lililonenwa lazima litamrudia bure, lazima litatimiza katika maisha. Sasa haja yako na upenda vita, mateso yako, na nataka nikwambie kwamba Yesu Kristo anakuja, ataenda kukusimama, atakulinda. Mstari unaofuata ukimalizia, Bwana anasema nini?
utatulinda na kizazi hiki milele.
Bwana Yesu anasema nitakulinda katika hiki kizazi hata milele. Yaani kizazi, watesi wote waliokusema ya kwamba lazima uangamie, watesi waliosema ya kwamba hata wewe usiishi, hata wakaendea katika waganga ili ufe, wakakuendea katika madawa na wasali ili wanakusukumia vitu zingine ambaye si ya maana. Lakini nataka nikwambie katika hiki kizazi Bwana Yesu atasimama upande wake, atakulinda wewe, utakuwa salama katika mkono wa Kristo. Nao hao watesi unaowaona hawataonekana tena, bali Bwana Yesu Kristo atasimama upande wako, nao utapata amani na Rehema katika neema ya Kristo. Bwana Yesu wacha akulinde, akufariji katika mateso na mateso ambayo unayopitia. Jua ya kwamba Bwana ako pamoja nawe. Wewe uliyodharauliwa, wewe usiyekuwa umetulizwa na jambo lolote, Bwana anasema anaenda kukuweka katika rangi iliyo mzuri, katika rangi ya ambayo yeye anajua kwamba hii rangi inaenda kusimama na maisha yake itabadilika, njia zako zitabadilika, maisha yenye ilikuwa inachechemea itasimama katika mkono wa Kristo. Sasa kaa ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo, utapata rehema katika ndani ya Kristo, maana msaada wetu unatoka katika Bwana, hautoki katika waganga na wasali. Bali simama, ewe uliotarauliwa, Bwana anaenda kukusimamia. Ewe uliotezwa, Bwana anaenda kukufariji. Ewe uliokuwa umeonewa na jamii, uliokuwa umeonewa na kijiji, ewe uliokuwa umeonewa na maisha ya ufukara, Bwana anaenda kusimama, anaenda kukuweka salama katika ndani ya maisha. Kaa ndani ya Yesu Kristo, utapata amani na utafunguliwa. Somo letu jua ya kwamba linafungua maishani mwako, kifunguo kiko na unaenda kupata amani. Wacha nikuombe mahali uliko. Bwana Yesu, nataka nikushukuru kwa ajili ya siku ya leo ambayo neno umelituma katika mtumishi wako aliyekuwa anapitia mateso katika maishani mwake, lakini najua ya kwamba katika mateso yake, vilio vyake Baba, najua ya kwamba hili neno umelituma ya kwamba ninaenda kumweka salama yeye wanayemfyonya, unaenda kumweka salama yeye aliyedharauliwa katika mkono wako ulio hodari. Yesu, najua ya kwamba unaenda kulinda mtumishi wako aliyesikia hii sauti, aliyesikia hii fundisho, aliyesikia neno lako ambayo umelituma. Bwana Yesu, kazidi kumkuza na kupata amani maisha yake ambayo haikuwa inaenda sawa katika mkono wako Yesu, kamsimamie akapata amani, akapata rehema katika mkono wako. Asante kwa ajili ya Baba, unaenda kumsimamia. Ni sifa na utukufu wacha ikakurudie. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Usisahau kusubscribe hiyo channel na Mungu wa amani akubariki sana. Amen. Sisi tukuwa pamoja nasi.